Ni Agosti 8 mwaka huu 2021, ni kupatia story kumhusu msanii mwimbaji wa kike kutokea nchini Kenya Tanasha Donna kuhusu akaunti yake ya YouTube kufutwa, na yeye mwenyewe kulithibitisha hilo kupitia Insta story, ambapo alisema kwamba akaunti hiyo imesimamishwa na YouTube wenyewe mara baada ya kugundua kwamba kuna mtu alitaka kuihack akaunti hiyo. Ilikuwa ni takriban miezi 2 sasa tangu akaunti hii ya YouTube ya Tanasha Donna kufutwa, na pia ukimya wake kwenye muziki, kwani ukumbuke kazi yake ya mwisho kuiachia ilikuwa ni video ya Complicationship single ambayo amemshirikisha Bad Boy Timz, msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Sasa kwa sasa akaunti hii imerejea rasmi na ameamua kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki zake. Ameamua kutengeneza kombo ya kuweka kazi tano kwa pamoja, La Vie ambayo yupo na Mbosso, Liar ambayo yupo na Masauti, Complicationship ambayo yupo na Bad Boy Timz, na Wewe single ambayo yupo mwenyewe pamoja na Calypso, single tano kwenye jukebox. Yani ni kombo ya kazi moja, so mashabiki wanapita hapo na kuzisikiza kazi zote hizo kwa pamoja. Kama nilivyokuambia, akaunti hii imerejea rasmi, lakini kuna moja ya kazi hapa sijaiona. Hii ni single ya kwanza ambayo tulimtambua Tanasha Donna kama msanii, ukiachana yule Tanasha Donna ambaye ni mtangazaji wa radio kutokea NRG Radio. Single inaitwa Radio ambayo yupo na Baraka Jacuzzi. Ukiangalia kwenye hii akaunti yake ya YouTube, video and audio ya hiyo single haipatikani, lakini pia kuna uchache wa kazi za msanii huyu kupitia hii akaunti ya YouTube. So mara baada ya kurejea kwa akaunti hii ya YouTube ya msanii huyu Tanasha Donna, huenda si muda tukapata kazi mpya kutokea kwa msanii huyu, kutokana kwamba ni muda mrefu sana amekuwa kimya, lakini pia uachiaji wa kazi zake huwa anachukua muda mrefu sana, miezi 3 mpaka miezi 4 ndio naona anaachia kazi. Tuliona kupitia Insta story alikuwa akitease ujua kazi mbalimbali, lakini pia tulimuona pia mpaka alikuja Zanzibar kushoot video. So get ready for some magic kutokea kwa Tanasha Donna ambaye kwa sasa akaunti yake ipo active.